The thing about content hazikupi reaction hapo hapo. Content huwa zinachukua some time, lakini trust me, it's the best way to go kwenye biashara. Ndio maana kuna mfanyabiashara kwenye biashara sasa hivi, lakini ukimwambia how long will you stay in the business, atakwambia ah, sijajua, ila tutajua, ila mimi nahisi nitakaa sana. You know why? Kwa sababu hajajua exactly statistics zake zinasemaje. Kwenye biashara data ni kitu cha msingi sana. Uwe na taarifa, watu wananipendea nini mimi, watu wangu wanatoka maeneo gani, watu wangu wako vipi, nini wanavutiwa na mimi, what's the point ya wao kunitafuta mimi badala ya watu wengine. Ukijua vile inakusaidia. Kuna kitu kinaitwa competitive advantage. Competitive advantage ni kujua kwamba mimi nina nguvu hii na washindani wangu wana nguvu hii, mimi hichi kitu ndo kinanifanya niingie sokoni. What is your unique point? Kila biashara lazima iwe na hiyo USP. USP, unique selling point. USP, every business should have their USP. Every business, they should have their U V, unique selling point, unique value proposition, UVP. UVP and USP. USP, unique selling point, unique value proposition. Sasa kama biashara yako haujajua ni nini kinanitofautisha na washindani wangu, ni nini kinafanya watu wananitafuta, actually ni nini kinachofanya wananitafuta, ina maana wewe bado haujui strength yako ni nini na weakness yako ni ipi. But through content ndo utakuja kunotice kwamba watu wanapenda ninavyowapa ninavyoonyesha how to wear, watu wanapenda ninavyoonyesha watu namna ya kutunza, watu wanapenda ninavyowavalisha watoto nikiwaonyesha, watu wanapenda ninavyo jitihada ninavyoenda huku nahangaika nafanya delivery behind the scene. So there is a point where utajua this is my strength. I tell you why. Kwa nini mmechukua darasa hili hapa badala ya kuchukua darasa la mtu mwingine? Because Duka Huru anakupa ideas what to do. Kwa sababu kama ni kusoma Georgina umeshasoma sana. Justina ushasoma sana. Yani you know content creation, unajua Canva, unajua CapCut, unajua Insta story, unajua live, you know everything. But nini cha kuweka kwenye hizo live? Nini cha kuweka kwenye hizo story? Nini cha kuweka kwenye hizo reels? Nini cha kuweka kwenye hizo carousel? Hiyo ndio inakuwa mtihani. So content ideas au vitu vya kufanya kwa wakati fulani, I know that's my unique selling point. Now yourself lazima ujue what is my unique selling point. Unique selling point ni ile inajengwa through content marketing. Content zangu nazoshare, watu wana react kwenye nini, wanasifia nini. So when you realize hichi ndo kinachosifiwa, hichi ndo kinachouliziwa, now that is your unique selling point. So leo nataka nikujibu kitu kimoja kuhusu kwa nini waga content hazipatagi same interaction na kwa nini unaweza tukaanza wote Justina, Frankie, Joyce mkaanza wote mtandaoni leo, lakini baadaye ukashangaa Joyce anapick kuliko Justina au Frankie kapick kuliko Justina. Kuna kitu kinaitwa content series. Content series ni mwendelezo wa maudhui yako. Wewe unaweza ukaona kama vile nimetengeneza content, nimetengeneza ya pili, nimetengeneza ya tatu, but kuna kastori kanasema kwenye ile content zako ambacho kanatengeneza mwendelezo. Mfano, tumtumie pre-worker. Okay. Tutumie pre-worker. Hii content ya leo kuhusu ulimi wa kiatu, right? Washa mic.
Iko on?
Ehe. Ukisha post hii content ya ulimi wa kiatu, what is the next content?
My next content is how we do what tunavokuwa tunafanya photoshoot na kufunga order, how we tunavofunga order, yani how tunafunga order.
Sasa ni nini mteja anakijenga baada ya kuangalia ulimi wa kiatu?
Kwamba hawa watu they are not just selling shoes, They know what they are doing. Sio tu kwamba unanunua kiatu, unapata na ushauri.
Sasa kwenye content series inataka kuwa kuna similar content ambayo inatokana na content ya mwanzo ili kutengeneza mwendelezo.
Okay.
Kwa sababu mfano leo umetengeneza content, umesema ulimi wa kiatu unaweza ukasababisha moja mbili tatu kwa mtu mvaaji. Kesho ukaniambia, "Guys, tumefunga mzigo na kwenda Bunju." Trust me, nina left. I'm like, as I expected useme kitu anyway, kwa heri. So content series maanake ni kuwa kuna alignment ya content ya kwanza na content ya pili, mwendelezo. Sasa hivi watu wanaangalia kitu kile nilikwambia kinaitwaga progress content, yani mwendelezo na vitu kama vile.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kutengeneza series ya content, ni nikisikiliza story ya kwanza, nikisikiliza content ya kwanza ina relate na content inayofuata, ina relate na content inayofuata. Unless otherwise utakuta una account kubwa Instagram ama TikTok. Hiyo account content zako zote zikizidisha views ni views 4,000. Zikizidisha views ni views 4,000. Alafu kuna moja ukaitengeneza ikapata 1 million views. Alafu ukajiuliza kwa nini nashindwa kutengeneza content nyingine ipate 1 million views? Simple. Jenga another content series kutoka kwenye original content. Kwa lugha nyingine, irepurpose ile content ikupe content ya pili. For instance, baada ya kutengeneza content ya ulimi wa kiatu, hebu niambie kitu kingine ambacho kutokana na ulimi wa kiatu unaweza ukakipata.
Hapo sasa kwa jinsi ulivyofundisha I can show, labda naweza nikawa nachukua how applicable that is, kwamba inapunguzaje size na inaongezaje size kwa kuwa na actual mtoto labda anayekuwa anavaa kikiwa kinabana na kikiwa kiko oversize.
Hiyo ndo idea uliopata.
Eh.
Nipe idea nyingine uliopata from the same same idea, content.
Ah, sijapata nyingine hiyo hiyo.
Anyone anaweza akapata from the content, kama ameiangalia lakini content yake, na anaweza kupata something else from that content.
Kwenye kiatu kunakuwaga na nini ile ambayo inafanya mtu anaweza akawa na saizi ya labda saizi 40, lakini kwenye kiatu kunakuwaga na nini ile mtu wa 41 anaweza akavaa?
Nini hiyo?
Ameuliza kwenye kiatu kuna kitu gani ambacho kinamfanya mtu mwenye saizi 40 anaweza akavaa kiatu namba 41.
Ah, hiyo sijui, itakuwa muongo, ila najua tu vinatofautiana size. Kuna kama hivyo UK size, US size na cuttings.
Ni cutting unamaanisha, Bright?
Eh, cutting. Unakuta labda mtu anavaa 39 anakutana na kiatu saizi 40, kutokana na cutting ya kiatu inamfanya aweze kuvaa ile saizi 40.
Yeah. That's another good idea. It's true. Mtu anaweza kawa anavaa kiatu kama mtoto saizi 28, lakini sio kwenye viatu vyote. Ina depend na cutting ya kiatu. Kuna viatu vingine atavaa size moja mbele, vingine atavaa size moja nyuma, vice versa otherwise.
Swali Georgina kutokana na ni swali la Bright. Hicho kitu ulichokisema leo kinaathiri hiyo jambo alilolisema, labda hiyo swala la ulimi linaathiri au linahusiana na haya masuala ya mtu mwenye mguu mdogo anaweza kuwa kiatu kikubwa, so inahusiana?
Ah, kwenye ulimi hapana. Ulimi na hiyo hapana, viendani, ila ni swala linalojitegemea kwamba viatu vinatofautiana kati.
Kiongozi Talk Show umeonyesha mkono, niambie.
Asante mwalimu, kuna idea nilikuwa nimeipata. Kuna swala lingine la unaweza kuta viatu vya open shoes ni tofauti na closing shoes. Kwa hiyo mara nyingi viatu vya kama sandals uwaga size, yani uwaga mtu anaweza akaenda namba 1 mbele kuliko viatu hivi vya kufunika hivi, yani anaweza akawa size 1 nyuma. Kwenye swala la viatu pia kuna hilo.
Wengine umesikia?
Yes. Eh, nimesikia. Nimesikia.
Haya, sasa kuhusu tunaposema kuhusu series ya content, ndio hicho umesikia kila mtu anaiga. Bright kauliza, je, ile kuvaa kiatu kikubwa wewe ni size yako ndogo? Huu umesikia kingine huko. Yani haya ndo mambo ambayo watu wanaita series, kwamba kuna mwendelezo wa maudhui yake, kuna connection ya kaita maudhui haya na maudhui haya. Yaani mfano nikwambie kitu kingine.
Ndio.
Assume umekuwa unafanya kikao mahali, right?
Eh.
Alafu mtu akatokea from nowhere akasema pointi moja ya maana, afu akapotea akaanza kufanya ujinga ujinga, afu akatokea tena akafanya pointi ya maana, afu akapotea. Do you consider them serious kwenye kikao chako?
Hapana.
That's how you sound wewe ni kutengeneza valuable content kwenye social media. One good content, alafu 10 miserable content, another one good content, another 100 miserable content. Mtu anasema hata uko serious, unadakia dakia, unadodosa dodosa. Tumeelewa?
Okay. Nimeelewa.
Kwa hiyo ukitaka ku maintain that lazima uwe na series. And this is how nataka tutengeneze series kwa mtu ambaye hajazoea. This is how you do. So guys, I'm using TikTok as a mfano mwepesi. I hope wote tuna TikTok zetu so we can do. So this is one of the mwanafunzi na ni mentee, lakini pia ni mtu we are handling this social media account. So tuchukulie mfano, ukija hapa kwenye content zake hizi, you see every content inakuwa haina comment. For instance, hii hapa ina comment. So what I'll do is nitafungua hapa kwenye comment, alafu kuna comment hapo imeandikwa mpo wapi, umeiona? Ukifungua hii comment utaona kwa sehemu pameandikwa reply, umeona eh? Hello?
Ndio. Ndio mwalimu.
So unaibonyeza hapo kwenye reply. Pap. Ukibonyeza, badala ya kuandika message unajibu with the video. Nadhani hii feature mnaiona hata kwenye Instagram ipo, hata huko ipo. Unabonyeza hapo kwenye video ili kulinki story, kulinki mada, una link through this. So you're pressing there, there. This is where the video comes, right? So badala ya mimi kujibu hii message yake hapo kwa kuandika, ninatengeneza series kwamba ameangalia video 1, video 1 ikamwambia bidhaa zetu ni nzuri, dededede, akasema mpo wapi? So I'm creating another relevant content inayoshabiana na first content ili kutengeneza uhalisia au realistic. So this content will be like, yes, kwenye mloko Dar es Salaam ni Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe, duka namba fulani. Ukifika pale ulizia ofisi fulani. Kama uko mkoani, mikoani hatuna maduka, tuna Dar es Salaam peke yake. Pia tunafanya delivery, na kama una mashaka delivery, sisi mzigo wetu utafika, utaulipa ukifika hapo hapo. Kama bado hujafollow account yetu, please bonyeza follow na comment anything you want. Peace. So if someone listens to the first video, itakuwa zile taarifa ambazo nimezikosa kwenye first video unazipata kwenye the second video. Na mnavyojua mitandao tunayoitumia inaitwa micro content platform. Micro content platform MCP ni kwamba ni mitandao ambayo hauwezi kumaliza taarifa zote kwenye video moja, hauwezi. Hata sasa hivi nikikurekodi content uelezee bidhaa yako au huduma zako haraka haraka hapa, hautamaliza. Kwa nini? Kwa sababu inakulimit maelezo unayoyatoa. So haya maelezo unayatoa vipi? Unayatoa kwa mwendelezo. Nimetengeneza content ilikuwa inazungumza kitu fulani, nimetengeneza mwendelezo unazungumza kitu fulani. Jamani, tunaelewana hapo eh?
Ndio mwalimu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo content ya kwanza inakuwa ina match with another content na hiyo content ya pili ina match with another content. Ndo tunaita content series. So you have another content ambayo ina match with the previous content, now you have another content matches with the previous content. Kwa hiyo mtu akikuangalia from post 1 ina make sense, post 2 ina make sense, post 3 ina make sense. Tukirudi kwenye marketing, hichi kitu kinaitwa wagon wheel of marketing. The wagon wheel of marketing. Wagon wheel of market kitaalamu ni kusema unahitaji vyanzo zaidi ya vitatu kutangaza biashara yako. Unahitaji message zaidi ya tatu ya kuzungumza jambo lako. Unahitaji sentensi zaidi ya nne kusema jambo lako. Maana yake ni kwamba watu hawakuelewi mara moja, wanakuelewa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne na mara ya saba ndo wanakuelewa. Leo utasema pre-workers, kesho kutwa tena pre-workers, kesho kutwa tena pre-workers. Utasikia anaongea haraka haraka, anasema pre-workers au p-workers, pre-worker, pre-worker. Ah, so kweli. Mara ya nne, ya tano, ya sita utapatia, utasema pre-workers. Ah, worker, pre-worker. Okay. Sasa umeona, kwa sababu sisi tunapokosea ni kwamba we're just saying it once. Without series, people don't get it. Kwa hiyo this is what I want you guys all to do. Go to your TikTok. Kila mtu hivi ana TikTok account, eh? Ndio.
Ndio.
Now go to your TikTok account. I want you to respond three comments ambazo zimesharewa about your post. Labda kuna post ya kwanza umetengeneza ina comment. Comment ile pale, hata kama akisema mnetisha, reply to that comment. Hata kama akisema bei gani, reply to that comment. Why? It create a series chain reaction. So you au, mfano mshai kutaga, nani anisaidie kunijibu hili swali? Mshai kutaga content Instagram au TikTok, utakuta ile comment, ile content ina ka comment hapa juu kanasema kichwa kama mfuko, una roho mbaya we mtu. Alafu unakuta yule mtu anaongea, ile comment iko hapa. Unajua hapa duniani tunachukiana sana, kamati ya roho mbaya ni nyingi, lele lele lele. Nini kinakujaga kwenye akili yako? I'm waiting. I'm waiting. Umeingia Instagram au umeingia TikTok, ukakuta mtu ametengeneza video anaongea, kati anaongea hapa juu kuna comment imeandikwa, ndo maana wewe watu wanakuchukia sana, mpuuzi wewe. Wakati unasikiza ile content ambayo juu ina comment, nini kinakuja kichwani kwako? Guys, try, msiogope.
Kwamba huyu mtu ana try, anajaribu kuprove nini?
Ehe, unatamani kufanya nini ukishaona vile?
Mimi huwa natamani kwenda kwenye posti ya nyuma iliyoleta mambo yote hayo, nipate ubuyu vizuri.
Yes, hiyo ndo series sasa. Yaani unatengeneza chain reaction. Haizi mtu akaja akakuta kuna video yako moja unaongea kwa hivi. Watu wanaotupenda ni wengi guys, na mpo wengi na sisi tunawapenda pia. Asante sana, asante sana kwa comment yako hii. Najua tulichokifanya ni kidogo, lakini it means a lot. Kuna mtu atasema kwani umefanya nini? Let me just go and check the previous video. That is why series ni muhimu. Sasa mmeelewa eh? Concept eh? Mmeelewa concept jamani?
Ndio mwalimu.
Umeelewa?
Yes, that's the concept. Kwa hiyo tunachotaka tutengeneze a way tutawafanya wateja, tunataka tutengeneze a way tutawafanya wateja wasiwe wanaangalia content yetu ile iliyofanya vizuri, but washawishike kuangalia content zetu zote. Wanashawishika vipi? Wanashawishika kwa kuona chain reaction series. There is one content ambayo ina perform vizuri, then there is another content ambayo ina perform vizuri. You need to link them, waunganishe kule ndani, so watakupata mwendelezo. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anasemaga sijui why the hell did I, who the hell did I marry, sijui the hell did I marry, I don't know. Nani anakumbuka ile series?
Mi naikumbuka ya, si ya TikTok?
Yes.
Ya, nakumbuka.
Nini kilichofanya ile series iuze vizuri? Ni yule dada alikuwa ana respond kwenye comment. Yani ukisema tu "Wow, this is so dangerous," anakuja kwenye comment yako, anagusa pale chep reply, alafu anasema "And so last time blah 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 blah." Ukirespondiwa vile unapata notification kuna mtu karespond, so you're going back and watch it again. Na ukionekana unaangalia na mtu mwingine anakuuliza nini, unaambia hapa hutanielewa, anza ya mwanzo. Wewe unamrudisha ya mwanzo, si unaelewa? Ndio maana kuna wateja wetu hawajatuelewa tunachokifanya, hata mkitukana unashindwa kuwatetea. Kuna wateja umeshawaelewa in a way, anamwambia mtu nyinyi sema muelewe, mjemfuatilia, mfuatilie vizuri utamuelewa. Huyu mtu hayuko hivyo mnavyodhani. Ungemfuatilia tangu, usimfuatilie. Unabishana nisimfuatilie, hayuko hivyo, kwa sababu yule mtu ameelewa concept unayouza, idea ulizonazo, so it's easy to go. So guys, na the best way to win right now ni kuwa more engaging. The best way to win social media marketing ni kuwa more engaging, na sio kwenye TikTok peke yake, hata kwenye Instagram huwa kuna options ambazo you can interact na watu wako bila wao kujisikia kwamba umewaacha. Mfano tuje Instagram tuangalie mfano ile content ambayo tumeifanya, any content. For instance, I'm going with this our account. So the today content ni hapa kinatahia. So tuangalie kwenye comment. Kwenye comment tuangalie comment, haya madini ni ya bure mkuu. Unasema reply, right? Ukisema reply, this is okay, turning the camera there. So nikireply huyu nitamjibu, nitasema tu hivi: mfanyabiashara anahitaji walau kwa wiki apate taarifa mpya mbili mpaka tatu, na mfanyabiashara kila wiki anatakiwa ajiupdate kuhusu sheria, taratibu na wateja. Lakini mfanyabiashara ni mtu ambaye kila siku lazima asikie kitu kipya. So sisi kazi yetu ni kutengeneza maudhui mazuri ili nyie mpate hizo taarifa. So usiache kufollow. Cheers. Tayari hii content moja itazua maswali kwamba alikuwa anazungumza nini, madini gani ni ya bure. Umeelewa jamani?
Tunaelewa, tunaelewa.
Ehe, madini gani ni ya bure? Kwa hiyo na kingine jamani, niwatie tumoni hivi. Ukisikia mfanyabiashara anakwambia, yani mimi sija hata cha kuposti, sina hata idea, sina posti nini jamani. Wewe bado hauna mentality ya kitajiri. Matajiri wana tabia ya kutumia watu, leveraging other people's time, money, resources and skills. Cha kufanya wewe hutaki kubuni new ideas. Kwenye biashara ya mtandao unahitaji content tano za mwanzo. Content tano za mwanzo. Zile content tano zitakupa content zingine tano, na zile tano zitakupa tano, utaendelea milele, kwa sababu content ambao ulikuwa unatakiwa kuposti Instagram ni tano, content ambayo unatakiwa kuposti TikTok ni tano. Then kutoka kwenye zile content tano za TikTok anza kujibu kila comment. Naomba niulize swali Justina, umeposti TikTok ukasema nauza mafuta mazuri kutoka Uturuki, kutoka Uingereza, kutoka Marekani. Haya mafuta ni mazuri, hayachubui, ni mafuta ambayo unatumia hata ukiwa Dar es Salaam kwenye joto kali au Arusha kwenye baridi au Mbeya kwenye baridi, hata Mapinga. Lakini uzuri wa mafuta unaweza ukachanganya na kingine chochote isiwe na madhara yoyote. Namba zangu hizo nipigie. Akaja mtu akacomment pale, mikoani mnatuma hivi, una haja ya kuposti content nyingine mpya au ile ni content? Fungua ile comment, jibu. Yes wapenzi, anauliza mikoani tunatuma, tunatuma kokote, tunatuma kwa basi, tunatuma kwa ndege, hata ukiwa nje ya nchi tunatuma. Kumbuka mafuta yetu ni organic, hayana mix ya kitu kingine, na hata ukimix hayana madhara. Comment nyingine itatoka kwenye content hii au content ya nyuma kwamba je, bei zenu mbona mweki bei? Na reply tena, my dear, bei ziko hivi. Urembo hauwezi tumia bidhaa mbili, unaweza kutumia bidhaa tatu, nne, tano. Mara nyingi kupa bei ya haya mafuta unaweza ukafikiria ni package nzima, ukaenda kule isikupendezeshe ukalalamika. Kwa hiyo mara nyingi hatuweki bei kwa sababu kuna mwingine anaweza akachukua bidhaa tano, bidhaa tatu, bidhaa mbili, ila average price zetu ni kuanzia 300,000 mpaka milioni 6. Hapo katikati unaweza ukachagua bidhaa zako na kadhalika. So I hope nimejibu kwa ajili ya wote. Anakuja mwingine pale, bora wewe umesema wafanya biashara wekagi bei. Reply tena, guys, sisi tunajaribu kufanya kile mnachokitaka nyie. Nyie ndo watu wetu na nyie ndo sababu sisi kuwa hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mapenzi. Asante kwa follows, asante kwa comment, asante for everything. Na kuona jamani, nawaona hey, unapost. Inakuja tena mwingine. Ila wewe unajitahidi jamaa, umechangamka kidogo, unaingia tena. Jamani, nitaacha kuchangamka.
Nyinyi mnataka taarifa, mnataka update, mnataka kupendwa, lazima nichangamke jamani. Nisipochangamka nitakufa njaa. Kwa hiyo unajikuta content moja imezua chain reaction ya content 500. Lakini the problem is, mnakumbuka siku ya kwanza darasa nilisema hatufanyi nini sio wafanya biashara? Hatufanyi nini? Kama kuna mtu anakumbuka. Naye anakumbuka? Atakaye kumbuka nampa free ticket. Session ya Jumamosi kama uko Dar es Salaam uje ofisini. Session ya Jumamosi free ticket. Atakaye kumbuka nilisema nini wafanyabiashara hatukifanye siku ya kwanza ya darasa. Na mtanisikitisha mkiwa mkumbuki yote. Mungu wangu, naondoka sasa hivi siagi, mtashangaa tu nimekaa kimya, naishia kulala. Wafanyabiashara tufanye nini?
Mange, muuliza tena swali.
Haturelate na nini? Haturelate na wateja.
No, Georgina.
Okay. I tried.
Mange, uliza swali tena.
Sasa nimesema siku ya kwanza ya darasa nilisema wafanyabiashara hatufanyi nini?
Ulisema wafanyabiashara hatupendi kuwasikiliza wateja.
Justina kama yuko Dar es Salaam tiketi yako upate. Rico, andaa tiketi ya Justina. Justina uje darasani.
Ni
Hata kama tutafundishana nitakuagizia hata lunch.
thank you.
Hatusikilizi. Yaani nikwambieni ukweli, ukisikiliza wateja hauteseki na content, hauteseki na bei, hauteseki bidhaa gani ulete, hauteseki ni style gani uitumie. Wanatufundishaga vingi, sema hatusikilizi. For instance, hebu fikiria huu mkakati ninaokuambia. Ingia TikTok, tengeneza content hii, ikiwa na comment, jibu ile comment. Comment nyingine, jibu ile comment. Unaja kuteseka na content. Every time you have something to respond. For instance, naomba nikupeni idea. Na hii ndo strategy watu wote duniani wanakitumia, including me. Uwaga hatutungagi content mpya. Ni tunatumia ile ile ambayo wewe umetusikiliza hujaelewa ukaleta swali lingine, tunakujibu lile swali kwa content nyingine. Naomba nikupe relation na wafanyabiashara wenzenu. Mnamuonaga Nifa? Nifa anatumia comment zenu kutengeneza content. Atakuja tusikie hivi, una kichwa kibaya kama ni sina tafuta hela zangu. By the way, wateja niwaambieni kitu, mtapigwa huko na mimi nakuja nawaambia, au utakuja niita mimi na kichwa kibaya na pua kubwa, haijalishi, lakini mtapigwa na ninawaambia. Sisi tumeleta bidhaa zetu hizi, you see the selling point. Kaanza kule kuleta skendo, kaja tunaleta bidhaa zetu ni nzuri, anakuja kesho tena. Ila wajinga ndo wale wao bana. Nifa anawachota sana. Kuna mtu kakaa kule ajishughulishi. Hana hela ya kula, hana hela ya umeme, hana vocha. Namsubiri mwana amtumie hela. Mimi najishughulisha, unasema si nyenyenye. Kaenda huko. Mimi najishughulisha, kashughulika na wewe. By the way, jamani wateja wangu, you see, yeye hana content. Content anazipata kutoka kwa comment za watu. Ndio maana hata waandishi wa habari, hasa hasa wa udaku, hawanaga content. Wanakuja tu hivi, Joyce, nimesikia sasa hivi wewe na Duka Huru bana, siuelewelewi. Alafu sitaki mambo ya kishenzi sana wewe. Umewapa content. Umewapa content. Wanaanza hivi. Unajua wewe ni mtu mkubwa sana. Haya matusi hayafai. Ndio mada inakuwa ni yale matusi yako sasa. Haya matusi hayafai. Unajua ni mtu tunakuheshimu. Unamheshimu nani? Nenda kwa baba yako huko. Unajua sisi kuna watazamaji wanakuangalia, wengine wanakufuatilia wateja wako. Sio poa. Kashamaliza ile masuala ya nini, kaanza hiyo uliyosema wewe. That's why wanasemaga ukiwa celebrity, ukiwa maarufu, ukiwa mkubwa, ukiwa CEO, ukiwa na nyadhifa fulani, punguza lomoni, acha kuongea ongea kwa sababu unawapa watu content. Sasa kwenye biashara inabidi uangalie kila maoni, kila usemi wa mteja wako ni content. Akija mteja wako akisema tu hivi, yani unajua mimi Aziza nanunua kwa sababu yani wewe unajua una uelewa fulani wa sisi wateja. Sisi tuna mapungufu, tuna kera. Ila tunakera kwa sababu tunataka tutetee tunachokitaka, tupate tunachokitaka. Umeshaona? Lakini mtu mwingine ukikalalamika anasema mteja unagubu. Sasa ni natetea. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Wewe Aziza, chukua ile content, ingia mtandaoni, sema wateja jamani, hamtukeri. Wateja hamna gubu. Najua mnachotetea ni maslahi yenu na muelewe vizuri ndio mtafanya biashara. Hebu nisumbueni leo simu ite jamani, mnikere, nasubiri mnikere jamani, niko hapa. Wanaanza kufanya ila huyu ni mjanja yani, na kweli jamani, kweli wenyewe huyu dada ameongea ukweli. Sisi wateja hawatukeri jamani, tunataka tu tuelewe, tuelewe, yani tuelewe. Wanaona ni mtu kidogo ambaye mbona unaongea mawazo yetu? How did you know? How did you know? Sisi tunawaza hivyo. Kumbe ulimsikiza akisema mwenyewe, baadaye anarudi how did you know?
I knew because uliongea. Haya, unakata na kidogo. Yaani nyinyi mngekuwa mnaandika pasi kabisa kwenye bio yenu kwamba delivery ni free, mngetuvutia sana. Hili mngekuwa mnatuvutia sana. Rudi, content is everything your customer saying. So jamani, assignment iko hivi. Nataka muende kwenye every comment ambayo umeiona either in your Instagram or your TikTok. I want you to create content from that comment. I want you to create content from that comment. Na I tell you honestly, jamani, mimi huwaga sibahatishi. Nikikwambia achana na strategy unayoitumia, tumia strategy hii nayokuambia mimi, trust me, utawini. Kama unaweza itumie. Sara, umeingia TikTok muda gani? Sara, hello.
Mangi,
Umeingia TikTok muda gani?
siku nyingi sana.
Imekupa matokeo lini?
Wiki iliyoisha.
Sasa ile comment, ile content ambayo inafanya vizuri, respond kila comment pale iliyokomentiwa, tengeneze video yake.
Mangi,
Utakuwa na content ngapi?
1200. Alafu sasa sikiza nikwambie kitu hapo. Nilikuwa nimenyosha mkono muda mrefu.
Okay.
Baada ya hiyo kuna mtu akasema kitu kingine. Nika reply ile comment. Ile comment tena imekuwa na comment, hiyo video imekuwa na comment kama 800. Haya, nimeposti nyingine jana. Yaani sasa zinakuwa na comment nyingi sana. Ah, na reply vipi?
Na ikiwa comment nyingi, sasa unaanza kufocus na zile ambazo zina relate na biashara yako. Unakuwa zile zingine za hey, achana nazo. Ina focus na biashara. Akizungumza kuhusu bidhaa, huduma, comment ile pale. Haya, swali nikuulize. Content ya kwanza uliyofanya vizuri, ile ya pili uliyofanya vizuri, umeipataje pataje? Yaani content ya kwanza uliyofanya vizuri, ile ya pili uliyofanya vizuri, uliipataje ile ya pili?
Ya pili kwenye comment ile
Ulijibu comment eh?
nijibu comment.
Usiku mwema. Majibu mmeyapata jamani guys eh?
Na kwako pia Mangi, lakini pia njia nyingine ambayo nilitumia hivyo nikapata matokeo ni baada ya wewe kusema tusikae, unamwambia mteja nunua pazia, nunua nini, no. Hebu nenda na mada nyingine tu zungumza. Lakini sasa mimi nakuwa nazungumza hiyo mada at that time nimebeba bidhaa ambayo nauza. Kwa anatokea mtu from nowhere. Kwani dada hiyo shuka nimeipenda, nauza bei gani? Hapo ndo napoanzia.
Yes.
Lakini sizungumzi kabisa habari ya nauza kitu fulani, no. Yaani inatokea nimetuma content hii, nimetuma tena nyingine, watu wameenda, ndo naweza nikaposti kijibidhaa, lakini hapo kiudhui, lile udhui nilokwambia.
Udhui, shida ni udhui. Yes, jamani, hebu let's try the same, tuna sisi tuje na response kama ya Sara. Kwa sababu comment 800 sio mchezo jamani. Hebu Sara kwanza naomba ni display account yako. Hii sio simu yangu Sara, natumia simu nyingine ya ofisi. Kwa hiyo please naomba nitajie username niingie hapa kwa sababu hii sio account yangu.
Bibi,
Okay, BB
afu kile kidashi cha chini kinaitwaje? Underscore.
underscore ya
Bibi mashuka, alafu tena underscore,
original.
underscore, ano store. Alafu hii bibi, mbona bibi zote zile zina ai bibi kabisa, bibi ya mzee.
Haya.
Yes, hapo.
Haya. Nataka sasa waone followers ni 7,000 tu. Hatujafika mbali sana. And
Lakini nilikuwa na 6 before ya ile. Kabla ile video nilikuwa na 6,000.
Haya jamani, nataka muangalie video yake kwanza na 900, ya pili 1093, ya tatu 3358, ya nne 7,000, ya tano 26,000. Hii 26,000 hii hapa.
Hii ya jana hii. Jana si juzi, jana.
Mimi nasema kama unachelewa kupata pesa ni wewe ndio ulichelewa. Umeona eh? Kwa hiyo hizi hilo nilikuwa nasema mrespond comment kama hivi. Unajibu comment kama hivi, ina response na itakusaidia kupika video zako ziko viral.
Hii sasa ndio ilikuwa ya kwanza ambayo nimezungumzia mambo mengine kabisa sio ya biashara. Yaani hiyo ndio ya kwanza ambayo imechange mwendo.
Ikawa viral.
Yaani hiyo ndio imenibadilishia mimi mwendo hiyo.
Hapo tuliposema tafuta mada tofauti.
Tafadhali tuliona watoto wachanga eh. Nilikutana kuna scenario nilikutana nayo tu barabarani wakati naenda kazini Mkuranga huko. Ile scenario nikaibadilisha nikaweka katika content. Ndio ikaniletea matokeo yote mpaka leo. Ina maana hata video za nyuma hizo zilikuwa na viewers 100, 200. Imefanya mpaka watu wamerudi na nyuma wameangalia, lakini hazikuwa hivi.
Na zilikuwa mia mia. Yes.
200.
Kuna kitu kimoja pia kikieleweni jamani. Kwenye social media ili mabadiliko yatokee hauhitaji content sita. Ni content moja inaletaga mabadiliko. Kama hapo hiyo content yako moja imefanya vizuri, imepeleka chain reaction kwenye zile content zingine pia zimeangaliwa. Jamani, hebu let's just go and try, alafu tuje tupeane response kama hii wote. And both you can try on Instagram, try on TikTok as well. Lakini just nenda ka comment, I mean ka respond any comment with video. Georgina hapo utaweza kutry pia eh? Yule jamaa ameelezea vizuri sana, you can tell him to do the same. Aka respond kwenye comment, aka anything.
Sawa, nitafanya hivyo.
Yeah.
Asante.
Hi guys, go and do it, alafu tutumiane hizo assignment mapema tuzikagueni.